Habari ya saizi na pole kwa msiba sana.
Asante.
Wewe kama makamu wa rais wa waimbaji wa Injili, unazungumzaje kuhusu msiba wa ndugu yetu Abashi?
Tumepokea kwa masikitiko msiba wa mtangazaji mahiri Gardner. Sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili kwa ujumla, kama makamu wa rais, tunatoa pole nyingi kwa familia ya Clouds, ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia tunajifunza kwenye masuala mazima ya utangazaji na masuala ya habari. Amekuwa ni mwalimu wa watu wengi. Kwa hiyo tumesikitika kwa msiba mzito.
Abashi alikuwa na mchango gani katika tasnia ya waimbaji wa Injili?
Kwanza alikuwa anapenda sana gospel na alikuwa anatamani sana kuimba Injili, lakini alikuwa anasema yeye hawezi, lakini alikuwa akitusapoti sana tunapofika pale, tunapokuwa na vipindi mbalimbali, amekuwa akituunganisha sana na mchungaji Harris Kapiga pamoja na kina Sam Sasari kwa ajili ya vipindi vya waimbaji. Kwa hiyo amekuwa ni daraja kubwa kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili na Clouds. Ni kijana mnyenyekevu, ni mstaarabu, ni mchapakazi, ni mfanyakazi ambaye watu wote tumekutanika hapa viwanja vya Leaders ni kwa sababu ya kazi alizokuwa anazifanya. Tumemfahamu kupitia kazi katika kipindi cha Jahazi. Kwa hiyo ni mtu mwema ambaye ana marafiki wengi. Kwa hiyo tuishi maisha mazuri, tuwe na marafiki wengi, manake maisha ni hadithi tu, basi tuwe hadithi nzuri kwa wale ambao watabaki. Na sisi tunamsimulia Gardner alikuwa kijana mzuri. Chama cha Muziki wa Injili Tanzania kiko Tanzania nzima. Kwa hiyo kule kuna viongozi ambao watashiriki na sisi wengine tuko njiani kuelekea huko kuhakikisha kwamba swala zima la burudani za nyimbo za maombolezo zinakuwa vizuri mpaka msiba utakapokwisha.
Asante na pole sana.
Asante sana.